Yes. Kama kawaida tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod TZ. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania, especially mpira wa miguu. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Sid the Boy. Yeah, karibu sana Sid the Boy.
Oh, Nabii Alhaji.
Kama kawaida baba.
Inakuwa vipi?
Leo tuna kitu kipya, kitu ambacho hakijawahi kutokea Tanzania.
Ah, kitu. Ah.
Kilitokea lakini imekuwa kama surprise hivi kwa Tanzania tena kwa mara nyingine.
Mm. Wewe umefurahi?
Naweza nikasema jambo la kujipongeza kwa ligi yetu, yani kwamba tunaona kabisa ni ligi yetu kwamba inajulikana yani katika mataifa makubwa kama Brazil hivi.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Yani mchezaji wa Brazil hadi kuamua kabisa aje asaini kama mkataba wa miaka miwili Tanzania, jambo lini la kujipongeza.
Mm. Mm. Mi mnyonge tu, hamna chochote hapo.
Hebu niambie unyonge wako nini hasa? Hebu funguka.
Mchezaji wa Brazil alikuja kufanya nini huko Afrika?
Sana kuja kucheza mpira au mpira unachezwa wapi? Mpira unachezwa popote pale. Mchezaji unasajili popote pale duniani yani.
Aha. Mi nakwambia kwamba mchezaji hamna chochote. Yaani ametoka huko Brazil anakuja huku, sisi tutamuona kwa sababu nchi ya Brazil si nchi ya mpira.
Ndio. Ndio.
Anakuja huku kuja kutafuta malisho huku.
Ndio.
Lakini hamna chochote. Tunampokea tu kwa sababu katoka Brazil. Wewe unasemaje?
Hapana, mimi nakataa hiyo.
Hoja yangu hiyo.
Hiyo hoja mimi naikataa.
Eh? Wewe unakataa ni wewe jaji alikuja kufanyaje Yanga pale na Coutinho?
Jaja si alikuja, lakini angalia ujio wa Jaja. Jaja alikuja sababu ya kocha yani. Kocha ndo kamleta, niseme ndo kamleta nani?
Mhm. Mm.
Jaja yani.
Mhm.
Lakini huyu wa sasa hivi wa Simba amesaini mkataba miaka miwili, ameamua mwenye amelizia yani. Sio kwa msukumo labda nani, lakini yule anaweza nikasema Jaja kipindi kile sababu kocha wa Yanga kipindi alikuwa ni Brazil, inawezekana kawabeba tu ndugu zake, kaambia twende tukacheze.
Simba, Simba, Simba waangalie sana.
Kwa mfano labda Simba angalie sana.
Waangalie sana. Waangalie sana. Na unasikia Dizo.
Yep.
Unakuja kuona sisi wa Afrika, yani sisi mechi, yani wa Afrika sisi.
Ndio. Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Mchezaji kutoka kwenye bara la Amerika au za bara la Ulaya kuja kufanya vizuri Afrika huko ni ngumu sana.
Ndio.
Sisi Afrika tunajua tuna mpira wetu. Umeelewa eh? Sisi Afrika tuna mpira wetu. Yaani kama na yeye asema utakuja kunipinga, mimi nawaambia kabisa. Mimi kama washabiki wa Simba wakinikasirikia, wakifanyaje, lakini najua mimi kwa usajili huo hamna chochote. Hamna chochote. Na utakuja kuona mimi ni wewe sitakuwepo.
Mimi tutakuwepo.
Tutakuja hapa studio, tutaongea.
Ndio.
Umeelewa?
Na mimi umesikia?
Hamna chochote, yani hakuna chochote ambacho kitaweza kufanyaje kubadilisha tu mchezaji kutoka Brazil kuja hapa eti acheze mpira na viwanja vyetu.
Mimi
Yani jinsi
na mimi umesikia? Na mimi umesikia? Na mimi siwezi nikatoa lolote hadi nimwangalie katika mechi zake itakuwaje. Na mimi siwezi nikatoa conclusion yoyote kwa hili. Nataka niangalie kiwango chake, labda nitaangalia yani.
Mimi nimtabiria tu, mimi nimtabiria.
Mimi siwezi nikamtabiria sababu sijamuona akicheza ni katika ligi ya Tanzania.
Mimi Kwa hiyo unanitegea ili uje uniumbue.
Kwa hiyo ndio nitaangalia. Mimi nataka basi.
Da Silva bwana, Da Silva mna kitu Da Silva bwana, Simba Sport. Bwana mnasajili vizuri lakini kwa Da Silva au yani mimi kwa kweli Dizo katika usajili wale wanaofanya Simba.
Ndio.
Yaani wakimleta mchezaji kutoka Afrika kwa mfano tu yule ya Msudani yule.
Yep.
Msudani yule na mwangaji nimemkubali.
Ndio.
Sio kwa labda kwa muonekano wake, kwa ule muonekano.
Wewe ngoja ngoja.
Yaani mimi sio baguzi wa rangi, sikiza Dizo.
Ngoja ngoja. Ya.
Mimi sio baguzi wa rangi.
Ndio.
Au labda nabagua sana watu kutoka Amerika au Ulaya huko au continent nyingine.
Ndio. Ndio.
Mimi naamini sana wachezaji wa Kiafrika hapa hapa. Nawaamini, sio nabagua, nawaamini wa Afrika.
Lakini
Lakini ukiniletea mchezaji mimi kutoka ugaibuni, hapana.
ngoja ngoja nikuulize swali tu.